Dalili nilizoziona zinatokana na msongo wa mawazo uliokithiri. Inaonekana amekuwa akibeba mzigo mkubwa wa mawazo bila kupumzika. Hali hiyo inapelekea maumivu makali ya kichwa na uchovu wa mwili. Nimempa vidonge vya kutuliza maumivu na kutulia pia kisaikolojia. Kwa muda huo ningemwacha kwanza apumzike, afu baada ya muda fulani mtakuja kumchukua. Kwa ningekuwa nakuomba umsubirie pale, ile hali yake ikikaa sawa, mnaweza mkaondoka naye kwenda nyumbani.
Lakini pia naomba uangalifu wa hali ya juu kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo naomba muangalie sana.
Usijali Laji, huo ni wajibu wangu. Ndio maana nimekwambia msubirie pale nje, akikaa sawa mtaondoka naye nyumbani.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Ehe, vipi? Imekuwaje huko kwani?
Dokta amesema anaendelea vizuri. Hali yake sio mbaya sana. Inaonekana ni msongo wa mawazo. Amekuwa na mawazo kiasi kwamba anapitiliza sasa. Ndio maana imemfanya kuwa katika hali kama ile pale. Lakini anaendelea vizuri. Na dokta amesema tumsubirie hapa. Baada ya muda akiamka na imani atakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona wewe utangulie kwanza nyumbani, ukaandae hata chakula ili anapoamka mimi nije naye mpaka nyumbani aweze kupata chochote kitu.
Sawa.
Niliondoka bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma, kila kona ni baridi ya dunia. Ndugu walinifungia mlango, wakasema sina nafasi. Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga.
Mimi nadhani ngoja niishie hapa kwa sababu siwezi kufika mbali sana kutokana na jinsi nilivyo hapa. Mimi nadhani unaweza kufika nyumbani salama. Lakini pia cha msingi na cha muhimu, usisahau kumalizia hiyo dawa. Usione umepata nafuu kidogo hivi ukahisi kama ndio umeshapona kabisa. Kuhakikisha hiyo dawa iliyobaki unaimalizia tena kwa umakini sana.
Sawa, naweza kusahau vitu vingine vyote lakini sio dawa, kwa sababu najua ni tayari ni kitu ambacho kitanisaidia pia. Kwanza mimi nashukuru sana kwa support yako. Umefanya kitu kikubwa sana na sijui kama usingekuwa wewe angeniokoa nani pale. Umetisha sana. Lakini pia nakupongeza kwa kitu ambacho umekifanya kumrudisha mke wako. Umefanya vizuri sana, maana kama usingemrudisha sidhani hata kama chakula tungekula kitamu kama kile alichokipika. Anajua kupika sana shemeji.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu unajua bila wewe sidhani kama ningefanya hivyo, na sidhani kama leo tungekula chakula kitamu kama kile. Kwa hiyo hizi ni juhudi zako pia, nikupongeze kwa hiyo. Lakini pia tuachane na hayo, kwa sababu kwa wanawake ni mambo ya kawaida sana kupika vizuri. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kinakusababisha unafikia kuwa na mawazo makubwa sana kiasi kile? Yaani inaonekana ndani ya kichwa chako umebeba mzigo mkubwa sana ambao unakusababishia mpaka unafikia hatua ya kuzima njiani. Hebu imagine pale kungekuwa hakuna mtu yeyote wa kukupa msaada ama wa kukusaidia, ingekuwaje? Na kwa hali uliyokuwa nayo pale, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa karibu.
Hata mimi mwenyewe sielewi, lakini mimi nafikiri ni jambo la kupita tu, imetokea kama bahati mbaya, kwa sababu sidhani kama hii kazi yangu ya udalali kutafuta tafuta vyumba inaweza ikanipa stress kiasi hicho. Ni bahati mbaya tu imetokea.
Basi jitahidi kuwa makini sana, kwa sababu hali kama hiyo ikiwa inakutokea mara kwa mara inakuwa sio nzuri. So jitahidi kupata muda mwingi sana wa kupumzika. Pia hakikisha unakula chakula kwa wakati, maji pia usisahau, kwa sababu wahenga wanasema maji ni dawa, tena ni dawa kubwa sana. Kwa usisahau kuyatumia kwa wingi pia.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache wewe ukapumzike, kwa sababu unajua nyumbani ni mbele tu hapo. Sidhani kama utachukua muda mrefu kufika.
Labani, mtaa wote wanajua.
Odi. Hivi itakuwa labda nanisikia au kiburi jamani? Au taarifa ninazosikia huko nje kwamba ameoa ni kweli? Odi! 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 Hivi mnakubisha hivyo jamani? Odi! Hapa sasa ndo naanza kuamini kabisa. Itakuwa Labani kaoa kweli. Ah! Nikajua maneno ya watu tu, kumbe ni serious. Wakati najua fikra kabisa kazi ya Labani ya dalali, na pia anafanya akiwa ndani, akiwa sehemu yote, lakini mbona leo sielewi jamani? Au ndo hivyo kaniacha? Odi! Ah! Labani, kwani unanifanyia hivyo? Au kisu unajua mimi nakupenda sana. Hivi huyo mwanamke uliompata ananizidi nini? Kama kila kitu mimi ninacho. Sura ninayo ya kupiga picha baba. Umbo ninalo. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ni binadamu gani ambaye hajawahi kukosea? Kosa langu mimi ni dogo tu, lakini unashindwa kunielewa. Kila siku nakuomba msamaha. Kwa nini lakini? Au hujawahi kukosea? Nakupenda Labani, naomba unielewe. Fikiria basi hata hisia zangu hata kidogo tu. Ah, ndo nimeamini sasa. Kumbe maneno niliyoyapata mtaani ni ya kweli. Ina maana unaishi na mwanamke kweli? Labani, usifanye hivyo. Mimi nakupenda, nakuhitaji, siwezi kuishi bila wewe. Au unataka nijiue ili ndo uamini? Nifikirie basi hata kidogo tu babangu, nakuhitaji. Oh, kumbe umenunua na unga. Basi sawa, usijali mpenzi. Naomba basi tuingie ndani niende nikakupikie. Na imani kabisa umemisi chakula changu. Baada ya kupika sasa utakula kwanza afu ndo ule. Labani, naomba unisamehe. Najua nimekosea na pia nimeyatambua makosa yangu. Na kupromise kitu kimoja, sitarudia tena. Nakupenda Labani. Nafikira pia na wewe unajua kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unielewe babangu. Nipo chini ya miguu yako.
Wewe vipi? Ah, toka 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 toka.
Labani bana, fungua mlango. Lakini Labani, kwani unafanya hivyo? Mangapi tumefanya? Leo mimi nimekosea tu kosa moja tu unashindwa kunielewa. Labani bana, fungua mlango. Ah.
Natembea gizani peke yangu, Natafuta mwanga wa kuishi. Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Kwanza mwanamke wako ni mtoto mdogo, mapenzi yenyewe bado hajui.
Siku zote siri ya mtungi anayejua ni kata peke yake. Na mke wangu ndo mtungi na mimi ndo kata mwenyewe. Kwa kila baya lake, kila zuri lake, madhaifu yake yote, mimi ndo ninayeyafahamu na sio wewe. Kwa hiyo hata kama hajui mapenzi, mimi ndo nimempenda hivyo hivyo. Alafu wewe unawezaje kusema kwamba hajui mapenzi na hali ya kuwa hujafanya naye mapenzi?
Hivi Laji, maneno gani unaniambia hayo? Unajua mimi najifikiriaje? Eti kama hajui mapenzi, mimi nimekubali nitaishi naye hivyo hivyo. Kwani mimi nimekuambia mkeo kwani uachana naye? Sijamaanisha mkeo kama eti uachana naye. Nataka unipe nafasi yangu mimi. Okay, mambo yasiwe mengi. Mimi nakuomba ulifikirie kwa kina, uliweke kichwani mwako. Kumbuka mimi ni mwanamke, nimeacha wanaume wangapi huko?
Nimeshalifikiria hilo kwa kina sana. Na mara kwa mara nimekuwa nikikwambia kwamba haiwezekani na haitowezekana. Mimi sasa hivi si focus tena na mapenzi, na focus na kazi na maisha pia, kwa sababu kwenye mapenzi nimeshatoka huko. Na ndio maana nimeamua kuoa ili mradi niweze kutulia, niweze kuishi na mke wangu. Kwa hiyo kuhusu hilo haitowezekana.
Natembea gizani peke yangu, natafuta mwanga wa kuishi. Usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini
Shit. Yaani nimemfuata zaidi sijui ya mara 8. Bado anaendelea tu kunikazia. Mimi mbona nina kila kitu ndani mwangu? Alafu sina shida yoyote. Au na kasoro gani? Na mwanamke wake kwanza kwani ana nini? Ila Laji, nitadili na wewe, nitahakikisha nakuwa na wewe. Maana sio kawaida.
usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Nyumba zipo mbili, vyumba viwili na sebule, lakini vyoo vipo ndani.
Kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi
Sawa, wewe umejipangaje? Labda una hela ya kulipia miezi mingapi?
tafuta maisha, na siku moja nitashinda.
Ukishaviona ndo tutaweza kuongea vizuri. Basi sawa, hamna shida. Leo jioni ufike basi, usiniangushe, maana mimi mwenyewe na mambo mengi kweli, si unajua tena. Utavipenda kweli, yani ni vizuri. Ya, hata kama una familia pale pako fresh kabisa, hakuna usumbufu wa aina yoyote. Ni nyumba mbili ambazo zipo ndani ya fence zote na ni sehemu moja. Kwa hiyo hakuna purukushani yoyote ile. Ah.
Naongea na simu mpaka nimejishuku kwa nini nimekusimamisha. Samahani, nimekusimamisha hapa. Kiufupi mimi nina kila kitu ndani kwangu. Lakini Laji, kila ninavyomfuata kumwambia hisia zangu, ni msimamo wake ni mmoja tu. Hajawahi kunikubalia hata siku moja. Yaani ni anakaza kama sio mtoto wa kiume. Hivyo basi nimekusimamisha hapa, nataka unisaidie.
Yaani wewe ndo unampenda Raji, sio? Okay. Ina maana haujui kwamba Raji ni mwanaume wa mtu? Yaani inamaanisha na mke wake hujui hilo? Na ni kwa nini umenisimamisha hapa kuniambia jambo kama hilo? Unataka nikusaidieje?
Nalijua aliniambia, lakini sijali kuhusu mwanamke wake, ila nilishamwambia akae na mwanamke wake, mimi nitakuwa na yeye, tutafanya mambo yetu kwa siri. Mke wake hatojua chochote. Hivyo basi itakuwa ni rahisi wewe kwenda kuongea naye. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo.
Ila wanawake wa 2025 hawa 26. Sasa sawa, lakini kiufupi huwezi kupata msaada wowote kwangu. Mimi siwezi kukubali kuhesabika kama mvunja ndoa za watu. Sijui unanielewa vizuri. Na isitoshe, mke wa Raji mimi ni rafiki yangu sana. Yaani tumezoeana kiasi kwamba ni zaidi ya ndugu sasa, japo ni mashemeji. Tunataniana katika hili na lile. Nawezaje kwenda kumshawishi mume wake ambaye ni rafiki yangu aweze kutoka na wewe? Yaani amsaliti. Wewe unaona ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini sio kawaida. Siwezi kufanya ujinga kama huo mimi. Unanionaje kwanza?
Alafu wewe ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume waga ongeagi sana. Mambo yasiwe mengi. Niambie nini unataka, kiasi gani cha pesa unahitaji ili unifanyie kazi yangu.
Yaani mimi nikwambie nataka shilingi ngapi, si ndio?
Yeah.
Utaweza kunilipa?